Unafika wakati watoto wote wanalala, kila mtu anakuwa na hamsini zake, nabaki mimi kama mimi peke yangu.
Chumba kizima.
Chumba kizima nabakia peke yangu. Kwa hiyo unakuwa na ile mawazo, labda angekuwa mtu saizi situation niliyokuwa nayo angeniambia hivi, labda angenifanyia hiki, umeona? Na kuwa nawaza vile vitu hivyo. Kwenye mahusiano kukumbatiwa inakuwa ina test tofauti. Tofauti na ukimkumbatia mtoto wako, ukimkumbatia kaka yako, lakini ni kitu ambacho binafsi nakipenda. Kwa hiyo test ninayoikosa ni ile kukumbatiwa na mpenzi wako. Lakini kukumbatiwa na watu wengine, before hata hujaanza kunikumbatia lazima nianze kukuhug mimi.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Kwa huu muda ambao unaishi peke yako, swala la mapenzi ni swala muhimu kabisa, ama jambo la mapenzi ni jambo muhimu kabisa. Na wewe unaishi peke yako, hauna mwanaume mpaka sasa hivi, huoni kwamba labda unaathirika kisaikolojia?
Mimi naathirika kwa sababu napenda sana kukumbatiwa, kukumbatia. Hicho ndio kitu kinaniathiri. Yaani kitu kumkumbatia mtu awe na maumivu, kukumbatiwa mimi ni kitu pekee ndo ninachokimisi kusema ukweli. Lakini vingine vote havinimisi. Ila kama mwanadamu, kitendo cha kuwa peke yangu sometimes kinaniumiza. Kinaniumiza kwa sababu familia yangu ina nafasi yake kwenye maisha yangu, ndugu zangu, marafiki, lakini pia na mwanaume ana nafasi yake. Tena yeye anakuwa na nafasi kubwa sana kwa sababu yeye anaweza kunijenga kisaikolojia tukiwa wawili tu. Yeye ana uwezo wa kunisaidia pakubwa sana kwa sababu tunakuwa kwenye mazingira tofauti na hawa wote wengine. Ina maana ana uwezo wa kunitreat katika treatment. Si unanielewa sijui? Yaani ananitreat wakati yeye yuko kwenye treatment nyingine juu yangu. Kwa hiyo ana uwezo wa kunifanya nikakubali mazingira au nikakubali kitu au nikaacha kitu ambacho pengine sio kizuri, umeshanielewa, au nikaacha maumivu kulingana na yeye jinsi anavyonifanyia zile treatment zake. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini na inaniumiza kama hivyo ninavyosema, unafika wakati watoto wote wanalala, kila mtu anakuwa na hamsini zake, nabaki mimi kama mimi peke yangu.
Chumba kizima.
Chumba kizima nabakia peke yangu. Kwa hiyo unakuwa na ile mawazo, labda angekuwa mtu saizi situation niliyokuwa nayo angeniambia hivi, labda angenifanyia hiki, umeona? Na kuwa nawaza vile vitu hivyo. Umeshanielewa? Na ni mtu ambaye nimeishi kwenye mahusiano, kwa hiyo naelewa mahusiano huwa yana faida zake. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Ila sitaki kuyapa nafasi kubwa kwa sababu akili yangu haiko tayari na hilo jambo.
Kwa nini imeganda ama shida nini?
Inaweza kuwa akili labda imeganda au hicho kitu sikiekei maanani, umeona, au ni ile sijakaa sawa kulingana na mambo yangu na afya yangu. Naliona kama ni jambo ambalo nikisema niliweke sasa hivi litanichanganyia mafaili. Umeona? Lakini kama mwanadamu nafikiria na najua umuhimu wa kuwa na mwenzio, najua umuhimu wa kuwa na mwenzio, na katika mahusiano ni kitu ambacho nachokisema mimi sana nachokipenda, naweza kusema pia labda kinanijia wakati mwingine kukiwaza kwa sababu na kimisi ya kipo ni kukumbatiwa tu. Mimi napenda sana kukumbatiwa, na sio kwenye mahusiano tu, napenda kukumbatiwa au kukumbatia, kwa kumkumbatia mtu yoyote, na kukumbatiwa na kukumbatia. Lakini pia kwenye mahusiano kukumbatiwa inakuwa ina test tofauti. Tofauti na ukimkumbatia mtoto wako, ukimkumbatia kaka yako, lakini ni kitu ambacho binafsi nakipenda. Kwa hiyo test ninayoikosa ni ile kukumbatiwa na mpenzi wako.
Lakini kukumbatiwa na watu wengine, before hata hujaanza kunikumbatia lazima nianze kukuhug mimi, kwa sababu napata amani hivyo nikimkumbatia mtu.
Yeah.
Kwa hiyo hilo sana ndo nalimisi, lakini kinyume na hapo vitu vingine vinakuja na kuondoka, siviweki kichwani sana kwa sababu akili haijawa tayari, mwili ndo kabisa haujawa tayari kuwa kwenye mahusiano, na nimepitia maumivu mengi, na haya ya mwisho ndo yameniumiza zaidi, kwa sababu ilikuwa mimi nalala chumba hiki, mwanaume wangu anafanya mapenzi chumba hiki na mwanamke mwingine. Mimi niko chumba hiki, mbele yangu kuna choo, mwanaume wangu anaenda kufanya mapenzi na mwanamke hapo chooni. Nikisema natoka nje nazunguka kwenye nyumba, yeye anaenda kwenye choo cha nje anaingiza mwanamke. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye yaani tuko kwenye nyumba, kwenye sehemu ambayo ina ua mkubwa, ina apartment kama 3. Wafanyakazi wale wenzangu wote kashalala nao. Wafanyakazi wangu kila ninayemleta mfanyakazi akija kwangu anakaa mwezi. Mwezi wa pili anaondoka. Tayari kashamlamba, kwa mfanyakazi anakuwa hataki tena kufanya kazi.
Sawa.
Kwa hiyo yameniumiza pia hata kwenye mali, baadhi ya vitu vyangu mpaka leo huyo mtu namdai pesa nyingi tu, lakini simfuatilii kwa sababu tayari siyataki mahusiano, nayachukia. Kwa hiyo hata mali zangu na baadhi ya vitu nikavisusilia mbali, na maana jinsi gani ili jambo linaloitwa mahusiano mimi nimelichukia.
Okay, sawa. Miongoni mwa sawa changamoto ambazo umepitia kwenye swala zima la mahusiano, mwanaume wa kwanza, mwanaume wa pili na baadhi ya wanaume wengine, mpaka sasa hivi na imani kuna kitu umejifunza na unaumia sana kuwa peke yako muda mwingi, haupati ile faraja ya ndoa ama mahusiano. Labda nini ambacho kinachelewesha wewe kuto kumpata mwenzako angalau muwe pamoja
Okay. Kama nilivyosema, akili yangu sasa hizi haijaelemea kwenye mahusiano. Kwa hiyo ina maana nikisema nahitaji, basi hata sasa hivi naweza kumpata mwanaume, kwa sababu yani natongoza asubuhi na mchana kila siku. Kwa siku naweza nikaingiza message labda mpaka 2000 zinazoingia kwa wanaume, nikichanganya ma TikTok huko ma Instagram na simu yangu kawaida, ni nyingi mno message za kutongozwa kuliko hata message za kuambiwa vitu vingine. Umeona? Lakini mimi akili yangu sijaichuni huko. Tukisema kwenye masuala ya kuchagua aina ya wanaume, mimi kiukweli sina hiyo kitu. Yaani kwamba eti wewe paka uwe na sura nzuri ndio utakuwa mwanaume wangu. Hapana. Na mara ya kwanza nilivyokuwa naishi na sasa hivi inabidi iwe tofauti kidogo, kwa sababu ya kwanza iliniumiza. Kwanza nilikuwa sijali hata mwanaume huo una hata shilingi. Kiasi kwamba nikawa napata gharama kubwa, unahudumia yeye mwanaume, unahudumia mpaka na familia yake. Umeona? Sasa nikajiona wai, kwani nina tatizo gani mpaka mimi nisipate faraja hata ya kuhudumiwa na mimi? Yani nikisema hata angalau nimevaa hii sketi kanunulia mpenzi wangu au mume wangu, kwa nini isiwe hivyo? Na sijawahi kupata hizo vitu maisha yangu yote, niseme ukweli. Kwa hiyo labda tuchukulie marehemu Sajuki ndo peke yake alikuwa anaweza kulikava hilo. Kwa maana tukifanya kazi pamoja tunagawana hela nusu kwa nusu, na anakuambia hii hela nimekugaia, lakini nataka kiasi fulani, nenda kanunue nguo, nenda kanunue kitu fulani. Na hata kutoka yeye dukani kwenda kununua kitu cha kike alikuwa anaweza, tofauti na kwingine kote ambako niliwahi kupita. Kwa hiyo nimejikuta maisha ya kukaa najiangalia mwenyewe, yani najiangalia mwenyewe huduma zangu zote, na mwanaume ndani, mwanaume anachojua yeye ni kunivua sketi, kunivua chupi basi. Lakini kusema kwamba anabeba mahitaji yangu hamna.
miaka hiyo?
Lakini najua pamoja kwamba nilikuwa naangalia vitu vizuri vya msingi, pia haikunisaidia kitu. Ndio kwanza tu ilikuwa inanipa mizigo mizito. Lakini ina maana kwa sasa, kwa sababu siyataki mahusiano na hakuna anayenilazimisha. Ikifika hatua kwamba nataka kuingia, lazima nipate kile kigezo ambacho kwangu mimi naona ni kimuhimu na sijawahi kukipata. Kwa maana kitu muhimu ni kuhudumiwa ambacho mimi sijawahi kupata. Yaani nikisema sijawahi kupata namaanisha mwanaume hata kama niliishi naye miaka 3, 4, lakini haijawahi kutokea kwamba yeye akaja ameninunulia chochote au akanipa hela hii hapa, nenda kanunue kitu fulani cha kuvaa wewe au cha kwako au nenda saluni. Umeona?
Hamna kitu kama hiko. Vote nilikuwa na manage mwenyewe. Kwa hiyo sitaki hizo stress tena. Kwa maana sina sababu ya kuingia kwenye mahusiano zaidi ya hilo. Awe ni mtu mwenye kueleweka, anayejali, anayetoa muda. Yaani anatoa muda, ina maana afanye shughuli zake zote lakini ajue yuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo kuna muda auweke kwa ajili ya mahusiano yake. Umeona? Na kujali, ajali situation zote zilizopo katika familia yake, katika mahusiano yake. Umenielewa? Kwa hiyo atoe muda, ajali, awe ni mtu ambaye at least ana uoga na Mungu, umenielewa? Maana anaijua dini yake vizuri. Hii inakuwa kidogo inaleta amani kwenye nyumba. Kwa hiyo yeye akiwa anafanya ibada na unafanya ibada, kuna mizigo mibaya ndani ya nyumba inafanyaje? Inaondoka. Kwa hiyo hicho siangalii sura yake likoje, imebondoka kama jafongo, yule limeinama kama limesimama mbele kama mlima Kilimanjaro. Yaani hiyo sura anapua kama kwato ya ng'ombe. Siangalii hicho. Unachokiangalia ni tabia zako na vipi unaweza kumanage huduma za mwanamke. Basi.
Miongoni mwa wanaume ambao wanakufuata ili muanze maisha rasmi ya ndoa kwa mara nyingine, labda wanakuja na vigezo vipi, labda sifa zipi, sababu zipi ambazo wanakuja nazo, na nini ambacho kinapelekea wewe unawazikataa hizo sababu ama vigezo vyao?
Sijawahi kukaa nikaongea na mtu serious nikampa hiyo nafasi. Lakini ikitokea nimempa mtu nafasi, basi sitafika kumwambia vigezo. Lakini kwa mahusiano ambayo nimeingia nyuma, nilikuwa najaribu kuweka wazi vigezo vyangu. Kwa hiyo wote ambao wanaonitongoza akili yao yote iko kwamba huyu ni mwanamke ambaye unaweza kumuoa akakaa ndani akatulia. Wanaangalia wao hivyo. Kwa hiyo mtu anakuambia mimi niko fresh na maisha mazuri. Sana sana unakuta wanaume wengi ambao wanataka kuoa wako Maulaya huko. Ulaya, wengine wako Arabuni, hao ndio wengi sana wanaokuja kunisumbua.
Wanakufuata wanaume wa mbele.
Wengine watu wazima, na anakuambia bwana Stara, kaa Tanzania imefika pa imetosha bwana, ondoka. Yani mimi nakufanyia mpango kila kitu mpaka watoto wako, ondoka, njoo zako uishi Ulaya, njoo huku, mimi ni mtu mzima, bado nishaoa na watoto, kwa hiyo nataka mke sasa hivi na nimekuona wewe utanifaa.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.